Kuna swala mimi linanikera sana na nimeona kwamba niliongelee kwa yoyote ambaye yuko tayari kusikiliza. Kwa hiyo nakuomba uchukue dakika mbili hizi kunisikiliza kwa makini sana ndugu yangu. Hiki kipindi cha uchaguzi sio kipindi cha maonyesho ya sanaa. Hiki sio kipindi cha kuonyesha kwamba nani anaweza kuleta msanii mkubwa zaidi. Hiki ni kipindi cha hawa viongozi kusimama na kutueleza watatatua vipi matatizo ya Watanzania. Usitutetee tu mashehe na mapadri na Diamond sijui na Dulisa. Tunaomba utueleze mtazamo wako. Hili ni swala nyeti, ni swala serious kabisa, kwa sababu tunaongelea future ya Tanzania na watu wake. Tunatakiwa Watanzania tutulize akili. Na jiulize, mimi sikwambii umsupport nani, hilo ni shauri yako mwenyewe, lakini jiulize, katika viongozi wote hawa walijitokeza, ni nani ambaye alisimama akaongea maneno ambayo yalikuingia akilini, akakuonyesha kwamba anajua matatizo yaliyopo na ana ufumbuzi? Ni nani ambaye yuko wazi kupokea maswali wakati wowote popote alipo kutoka kwa Mtanzania yoyote? Jiulize kwa makini sana, ni nani ambaye anaongea mambo ambayo yanakuingia akilini? Tuache ushabiki kwa sasa, tuache ushabiki, kwa sababu ukiangalia ushabiki, ukifikiria kuna hawa watu ambao tunajua kabisa, ni mimi na wewe tunajua, sawa. Tukishamchagua huyu mtu hatutamuona tena wala kumsikia. Wapo na tunawajua kwa sababu walishakuwa kwenye madaraka wakashika nafasi kubwa tu, sawa. Kwa hiyo lazima tujifikirie Watanzania, huu ni wakati nyeti sana kwetu sisi, na ndio maana mimi kwa mtazamo wangu naona mtu kama Makamba anafaa sana nchi hii, kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameonyesha, amesimama mbele ya Watanzania, amechukua maswali ya Watanzania akayajibu kwa kina. Anaonyesha kwamba amefikiria matatizo ya nchi hii na ameonyesha uwezo wa kufikiria ufumbuzi. Hii sasa hivi tuko katika karne ya sayansi na teknolojia. Tumeshaipita kwanza karne ya sayansi na teknolojia. Sasa hivi kila kitu ni sayansi na teknolojia. Sio wakati wa kupiga tu bla bla na kutafuta tu ushabiki na kuweka tu show. Sasa hivi ni wakati wa kufikiria matatizo na ufumbuzi wake kisayansi, kiteknolojia na kiubunifu kabisa. Kwa hiyo angalia mtu anavyoendesha kampeni zake, ndivyo atakavyoendesha nchi, ndugu yangu. Fikiria, tafakari, chagua kiongozi ambaye unajua kabisa katika miaka 10, miaka 5, miaka 10 ataisogeza nchi mbele, sio kuturudisha nyuma tena. Asante.